Kwa hii furaha ambayo wameipata, na hapa ni katika tawi la Young Africans maeneo ya Mkuyuni. Ni mashabiki wa Young Africans wakishangilia, wakianikiza. Ni furaha kubwa zaidi ambayo wameipata ya ushindi mzito, ushindi wa michuano ya kimataifa, wakishangilia na wakisema Nasreddine Nabi, Nasreddine Nabi, profesa kocha wa mifumo. Hawa ni mashabiki wa Young Africans hapa katika tawi la Mkuyuni jijini Mwanza, wao wakishangilia ushindi mzito Young Africans kushika hatua ya nusu fainali michuano ya kimataifa barani Afrika. Na hii ni Super TV, tumewasogezea Yanga yao mashabiki wakizungumza na wakishangilia zaidi, wakipiga tambo nzito, wakisema hai ndiyo Yanga, wakisema hii ndiyo Yanga. Bwana mamangu, inakuwaje?
Safi.
Shwari.
Poa.
Unaishangiliaje Yanga yako?
Yaani furaha mpaka kileleni.
Wanasema hii ndiyo Yanga yao hawa mashabiki wa Young Africans hapa wakiendelea kuanikiza kwa taarifa zaidi, wakishangilia hii Yanga yao ambayo imefika hatua ya nusu fainali. Timu ya taifa pekee Tanzania, Young Africans yenyewe imefika hatua ya nusu fainali katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Tunawashangilia mashabiki wakianikiza na wakishangilia kwa akili zaidi. Hili ni shangwe la mashabiki. Hili ni shangwe la mashabiki wa Young Africans wakishangilia Yanga yao vizuri zaidi hapa katika tawi la Mkuyuni. Mashabiki wakianikiza kwa mshindo na nderemo zaidi. Nikwambie tu hii ni Super TV inazungumza na mashabiki wa Young Africans na ni shangwe zinaendelea hapa katika tawi la Mkuyuni. Mashabiki wanaendelea kuzungumza na wakishangilia Yanga yao. Bwana, ni furaha zaidi unaambiwa. Tutazungumza pia na mashabiki wao, furaha yao hipi kutinga michuano ya kimataifa, kufika hatua ya nusu fainali. Tutazungumza na mashabiki kusikia wanasemaje. Yaani wanaitwa usiku leo hawalali. Mashabiki wa Young Africans wakiwa wamechachawa kweli kweli, wakiwa wana furaha kweli kweli, wakiwa wana furaha na timu yao, wakiwa wanasema kwamba Nasreddine Nabi yeye anawapa ushindi. Hawa ni mashabiki wa Young Africans wakiwa wanashangilia timu yao, wakiwa wanafurahia timu yao. Chibaba la mtu linacheza hilo, lichibaba la mtu linafurahia Yanga kufika hatua ya nusu fainali michuano ya shirikisho barani Afrika. Chibaba alikuwa anashangilia wananchi, furaha ikiwa ni kubwa zaidi. Furaha ya wananchi ikiwa ni kubwa zaidi, wakishangilia Yanga yao, wakifurahia Yanga yao, wakiipenda Yanga yao. Pengine tu wakapunguza tukazungumza. Pengine hawa ni mashabiki wa Young Africans wakiwa wanazungumza. Shangilieni bwana. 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 Hawa ni mashabiki wa Young Africans ambao wanashangilia timu yao kufika hatua ya nusu fainali michuano ya kimataifa barani Afrika. Na hapa ni katika tawi la Mkuyuni jijini Mwanza, wao wakiwa wanashangilia na furaha kweli kweli, wakiwa wanapongeza na kumpa Profesa Nasreddine Nabi, wakiimba Nabi Nabi. Na hapa tupo na Mama Waele, anaweza kuzungumza mawili matatu. Labda mimi nikwambie Mama Waele, leo kwa kulisapoti taifa na mimi kama mtangazaji wa Super TV, wanayanga walinizawadia jezi, wakaniambia kwamba timu yetu ikifika hatua ya nusu fainali sisi kama wanayanga tunakupa jezi. Na mimi nikwambie tu dada sasa wangu hatua ya michuano ya Afrika barani Afrika. Kwa hiyo tupo hapa kuzungumza na mashabiki, na mimi nishukuru uongozi wa Yanga, na mimi naushukuru uongozi wa Yanga kwa kunipa jezi ya Mama Ele. Kwanza nimepewa jezi. Nimeambiwa kwamba Yanga anapofika hatua nusu fainali mimi napewa jezi, na mimi nashukuru kwa kweli kwa jezi yenu.
Kwa kweli umependeza vibaya mno.
Ndio.
Yaani umetisha.
Ndio.
Ndio.
Ndio. Bwana, furaha yako ipi kwanza kutinga hatua nusu fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, kama kawaida yangu nilishakwambia Yanga haipoi wala haibowi. Ni furaha mwanzo mwisho, kilele mwanzo mwisho. Ni kuvaa jezi wiki nzima, unafua usiku, asubuhi unatinga. Yaani kwa maajabu kuwaonyesha hawa watoto mpira wa kafu unachezwa vipi. Leo wameona pira limetembea pale.
Leo mmewafundisha watu bora. Leo mmewafundisha watu mpira.
Leo wamefundisha watu mpira kwamba mpira wa kafu unachezwa vipi. Kwa mara ya tano wanaishia robo. Leo hii tumewaambia sasa tuna Chukua kijiti hicho tuwaonyeshe mpira wa wakubwa unachezwa vipi. Na leo Yanga imeingia nusu fainali. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Yanga fainali tena, wasipokaa sawa Yanga inachukua kombe linakuja Tanzania. Yanga kwa mara ya kwanza tunataka tutishe, tuishangaze dunia, Afrika nzima.
Unamwambiaje Mama Samia aongeze sikukuu?
Kwa kweli naipongeza sana kwanza Azam TV. Azam TV inatupa burudani. Leo hii tunaona wapambanaji wetu, tunawaona live kwa sababu ya Azam TV. Wanasema miaka 10 dam dam. Tunaishukuru sana na tunaipenda sana. Na cha pili, namuomba mama aone sasa wapo wananchi wenye nchi yao wameamua kuto kumdhalilisha mama. Mama atusapoti, aendelee kusapoti michezo. Mama awashike mkono vijana, wanamletea kombe Tanzania kwa mara ya kwanza mama kuingia katika madaraka ya urais.
Unaipongezaje au unawapongezaje wachezaji leo?
Kwa kweli mimi nawapongeza. Kwa kweli mimi nawapongeza wachezaji wote, viongozi wote, benchi la ufundi. Kwa kweli watoto, kuna watu juzi wametolewa wakasema wamekufa kiume. Waangalie watu wanavyokufa kiume kutafutia chakula cha watoto. Huwezi ukafa kiume afu unapeleka kapu la pilipili.
Mimi nikushukuru sana. Bwana ndugu yangu, njoo tuzungumze. Njoo tuzungumze mwalimu Matata. Bwana, furaha ni kubwa zaidi. Pengine unawashukuru nini wachezaji kwa hichi kikubwa na benchi zima la ufundi kwa hichi ambacho wamekifanya?
Bana, safari tano za kitaa, safari moja ya mwenye wakili. Hii ni heshima moja ya ajabu sana katika taifa la Tanzania. Wananchi tumemisi jambo hili. Bwana, pongezi za kwanza kwa Mama Samia, pongezi za pili kwa Profesa Nabi, pongezi za tatu kwa Engineer Hersi Saidi, pongezi za nne ambazo ni za mwisho nawapa wananchi na Watanzania kiujumla. Wewe
Bwana, furaha ipi unayo wiki nzima kuna kupiga?
Bana, mtangazaji ananiuliza furaha ipi tunayo kwa wiki nzima. Nasema hivi, ombi langu kwa mama aongezee sikukuu ziwe ngapi? Ziwe mbili kwa siku ya kesho. Ndio furaha yangu mimi. Ndio furaha yangu. Alafu ningependekeza jambo hili. Ingewezekana tu salamu ya kupeana mikono ishe, isipokuwa watu wateteme tu, wateteme tu, wateteme tu, wateteme tu, wateteme tu.
Hakuna shabiki mwingine. Njoo mwanadada, njoo tuzungumze. Njoo uzungumzie Young Africans yako. Bwana, mambo.
Safi.
Ngoja mimi nakushikia mzima.
Mzima tu.
Umekuja kushangilia Yanga yako.
Ndio.
Furaha ipi unayo kufika hatua nusu finali leo?
Na furaha sana. Kwa timu yangu kufunga.
Ndio.
Na furaha sana kwa Yanga kufunga.
Ndio. Pengine unawapongeza nini wachezaji?
Anawapa pongezi kubwa tu, waendelee kujitahidi.
Bwana, nimemwona mwananchi hapa. Bwana, mwananchi oye.
Oye.
Wananchi oye.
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 Mwananchi lazima aseme oye kwa nguvu.
Oye!
Bwana, vipi kwanza, hongera kwanza kwa hichi ambacho kimepatikana.
Naam. Asante sana.
Ni hatua ya kwanza tangu umekuwa mpaka hapo ulipofikia Young Africans amekufikisha hatua nusu finali. Umetengeneza historia gani siku ya leo?
Kwa kweli kwa siku ya leo nimetengeneza yani historia kubwa sana ambayo haijawahi kutokea.
Ndio.
Kwa sababu siku kama hii na matumaini kama tuyatumaini muda mrefu sana. Hatimaye Mungu amekuwa upande wetu, tumepambana. Mimi nachoomba tu kwamba na kuweza kuwapongeza viongozi wa Yanga ambao wamepambana, wakawa na mshikamano wa pamoja, wamewapa morali vijana. Unajua, unapompa morali Kijana lazima kuonyeshe kile kitu ambacho anatakiwa kukifanya. Ni kweli vijana wamepambana na tutengeneza mazingira mazuri ambayo siku ya leo ilikuwa tu ni kuhitimisha, yani kama kuchemsha mboga ambazo zimelala.
Lakini umeliona pira lililopigwa?
Na Limepigwa kweli yani, kwa sababu yani nilikuwa na yani sikuwa na hofu yoyote.
pira limekulizisha.
Kwa yani nilikuwa najua kama haina mbambamba hii tumeshapita kabisa, kwa sababu mazingira tunatengeneza vizuri mwanzo toka mwanzo. Kwa hiyo na maana mimi nipende tu kuwaomba tu wenzetu ambao walisema kwamba wao wanaenda kupambana uwanjani, wanaume wamepambana, nafikiri umeona wewe mwenyewe. Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaomba aendelee kushika mkono Da Yanga African na wengine wote ambao wanaweza kuonyesha chachu ambayo haiwezi kuja kunani kuenda kuaibisha. Nafikiri ameona matumaini kwa Yanga hii. Najua napoongea leo hii kombe la shirikisho.